Tunaripoti hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi iliyopo hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii imekuja kutajwa kesi ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Beatrice Kwayu anayetuhumiwa kwa mauaji ya kumuua mume wake anayefahamika kwa jina la Evagro Msele Machi 25, 2024. Baada ya kesi hii kutajwa mahakamani, ndugu wa marehemu Evagro Msele wamezungumza na waandishi wa habari na kulitaka jeshi la polisi ambao wao mara nyingi wamekuwa wakimleta mtuhumiwa mahakamani kuhakikisha anapoingia ndani ya chumba cha mahakama anatoa nguo ambazo anazozivaa kufunika mwili mzima ili waweze kumtambua. Ndugu hao wamesema kwamba wanahofu kwamba huenda mtuhumiwa sio yeye kutokana na kujifunika nguo mwili mzima, jambo ambalo linatoa wasiwasi kwa ndugu ambao wanafika hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo.
Kwa majina anaitwa Israel Michael Msele, ni mdogo wake na marehemu. Nadhani ya kwamba kuna taratibu ambazo nimeziona labda ziko tofauti na kesi nyingine zinavyoenda. Utaratibu wa yeye kujifunika kiasi hiki hata sisi wenyewe tusimjue kama ni nani, utaratibu unaona kwa kweli hauko sawa. Na kama taratibu zinavyoenda ni hivi zinavyoenda, maana mtu anajifunika, sisi wenyewe tutaaminije kama ni yeye? Kwa hiyo nachoomba labda mamlaka zinazohusika zijaribu kulifuatilia nalo hili pia, kwa sababu mtu kama sio yeye anayekuja tutamtambuaje kama ni yeye sisi? Maana hatumuoni kwa chochote wala namna yote ile.
Naitwa Pascal Kimati. Mi kweli nashangazwa na kitendo cha mama huyu anacho mahakamani, amefunikwa uso. Sasa kinanipa mashaka kwa sababu naona kama sio yeye, hatujamjua ni yeye. Hata alipoingia kwa hakimu ameingia, hamna ndugu yetu aliingia akamuona kama ni yeye. Sasa tunashindwa kuelewa yeye anatumia kitu gani. Mbona wahalifu wengine wanaletwa wakiwa wako wazi kabisa, uso wao unaonekana ni fulani. Sisi huyu wa kwetu kwa nini anafichwa fichwa? Kweli hichi kitu kinanitia shaka sana, na nimeona kwamba nizungumze ili kweli kama kuna mtu anayehusika na hilo jambo, ili trip nyingine akiletwa aletwe akiwa wazi tumuone, sababu sisi tunataka tumuone kama ni yeye au sio yeye, sababu anapoleta tunakuwa na shaka kama sio yeye. Kweli hiyo hapo ndio napopata shaka zaidi, kwa sababu naona wahalifu wengine wanaletwa wakiwa wako wazi kabisa, wanaonekana ni fulani ni fulani, lakini huyu wa kwetu kweli naona anafunika uso wote kabisa, hata umuone, hata jicho alionekani. Na kama ni ndio sheria ya kuingia mahakamani namna hiyo, hawa wengine kwa nini wanakuwa wazi na huyu wa kwetu anakuwa amefunika uso? Ndio nataka nijue tu hapo.
Kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi, lakini pia nimekuwa muda mrefu nikifuatilia jambo hili kwa maana kupata haki ya msingi ya shauri hili la kesi ya jinai chini ya kifungu cha 196 kanuni ya adhabu sura ya 16. Leo ni mention nyingine imetajwa kwa mara ya pili, na kutajwa huku ni kwa sababu ya za kisheria. Shauri hili kwa mujibu wa sheria, ukiangalia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 pamoja na sheria kanuni ya adhabu sura ya 16 inazungumzia kwamba kesi hii ni ya mauaji na procedure zake za kuendesha kesi hii zinapaswa kusikilizwa na Mahakama Kuu, kwa maana ndio mahakama yenye mamlaka. Kwa hiyo mahakama ambayo imesoma imeahirisha kesi leo, kisheria ina mamlaka na kazi yake ni kufanya kitu kinaitwa committal proceedings. Committal proceedings ni kile ile maandalizi ya kesi ambayo haina mamlaka kwenye mahakama hii kupelekwa mahakama za juu, kwa maana ya mahakama kuu, High Court, ili mheshimiwa majaji au jaji asikilize shauri hili na kutolea maamuzi. Kwa hiyo mimi naendelea kuunga mkono jambo hili, lakini pia naendelea kuwashukuru jeshi la polisi kwa maana ya kuendelea na investigation, lakini pia kuwashukuru ofisi ya mashtaka NPS kwa ajili ya kuendelea na taratibu za msingi za kisheria. Hapa jambo kubwa lilobaki ni jeshi la polisi, na ndio maana hata juzi barua imeandikwa kwenda kwa mkemia mkuu kwa ajili ya kuweza kutambua masuala mbalimbali ya kitaalamu kuhusiana na swala la damu pamoja na vitu vingine ambavyo vimehusika katika tukio hilo la mauaji. Kwa hiyo bado tunaiamini serikali, bado tunaamini jeshi la polisi na ofisi ya mashtaka ili taratibu za kisheria ziendelee, na baadaye waweze kukamilika, basi shauri hili litapelekwa kwa mahakama kuu. Kama watafanya extended jurisdiction, basi tena kwa mahakama kuu kwa ajili ya mheshimiwa jaji kusikiliza ushahidi. Na matamanio yetu ni chini ya kifungu cha 197 cha sheria hiyo hiyo kanuni ya adhabu sura ya 16 kinachosema kwamba mtu anayesababisha mauaji kwa mtu mwingine anapaswa naye kuhukumiwa maisha au naye kuuawa kwa mujibu wa sheria chini ya kifungu cha 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 na marejeo ya mwaka 22.
Ikumbuke kuwa Beatrice Kwayu alishikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mume wake Evagro Msele na kitu chenye ncha kali nyumbani kwa mke mdogo, ambapo inaelezwa kwamba tukio hilo lilifanyika katika eneo hilo. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.